Haleluya. Wakolosai 3 tuangalie mstari wa 12. Inasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Hiyo ndio kitu nataka kuzungumzia. Kujifika ni kitu unachukua hatua, ni wajibu. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa ni pale unafika unasema nitabadilisha lifestyle hii na nifanye hivi. Kujifika. Bwana Yesu ainuliwe. Nitachange, nimeamua nitawacha hii niende kwa hii. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua, nimekuja kujua mchungaji anaweza kukuhubiria uokoke, lakini kubadili lifestyle yako ili ukae kwa kumfurahisha Mungu ama kwa kutembea na Mungu ni kauli yako. Na mchungaji anaweza ona umeokoka na anafurahia unakuja kanisani na anafurahia mko na yeye kanisani kila wakati, lakini ugali uko mbali na Mungu na hujakata kauli kuwa na uhusiano na Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Sababu kuwa na uhusiano na Mungu ama kukata kauli ya kutembea na Mungu, hapo kuna kujituma. Sema hata kama napenda jambo hili naliacha ili tutembee na Mungu, na Mungu ni mtakatifu na Mungu anapenda haya. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu juzi alinizungumzia about revenge, roho ya revenge, na akanionyesha mtumishi mmoja wa Mungu ambaye namjua, na akaniambia ningetaka uchukue roho kama hii iko na huyu mtumishi. Mungu hapendi revenge. Na nilikuwa na uchungu moyoni siku hiyo akininenea. Sikuwa nimetenda, lakini nilikuwa na uchungu. Bwana Yesu ainuliwe. And so vile unazidi kukaribia Mungu itakugharimu kwenda ukivaa. Ambia jirani kuvaa. Hizi ni area ambazo usipokata kauli wewe mwenyewe hasitakubadilikia unless wewe ukate kauli. Inasema jivikeni moyo wa rehema, utu wema. Moyo wa rehema, yani kuhurumia watu na utu wema. Just being good to each other. This is the will of God for us to be good. Hallelujah. Kingine ambacho utagharimika, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Hallelujah. Kuna vitu tano hapo tunaambiwa, na hizi vitu tano ukiomba Mungu atakuwezesha. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiomba Mungu atakuwezesha. Rehema na utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Unaona sasa, tunahitaji Mungu atusaidie kuachana na hizo vitu, na itakubidi unene na Mungu wewe mwenyewe, umwambie Bwana, nataka kubadilika na kuna mavazi ambayo sina, nataka univalishe hii mavazi, nataka unisaidie niwe na hii mavazi. Jina la Bwana liinuliwe. Na utakapoomba na umuombe msaada, atakuvalisha hiyo mavazi. 13 inasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyo wasamehe nyinyi, vivyo na nyinyi. Haleluya. Kuchukuliana, be patient, yani kuwa mvumilivu kwa mtu yule mwingine. Haleluya. Unajua kama wazee tunahitajika tuwe wavumilivu sana kwa wake zetu na tuchukuliane na wao. Yaani amekosa na inakaa kama ni kana kwamba tumekosa wote wawili. Mwambia usijali, hapa sasa tutafanya hivi na hivi tutengeneze hiyo makosa. Lakini unajua wakati mwingine ukiwa mbinafsi, unaweza kuambia si nakuambianga, mimi na shida nikikwambia, lakini wewe ushikangi, sijui akili zako zinakuanga wapi eh? Sijui ni madharau ama sasa hapo hakuna upendo, hakuna uvumilivu. Lakini Biblia inatuomba lazima tuvae hii vazi la kuvumiliana, haleluya, kuchukuliana mzigo, mtu na akiwa na sababu ya kumlaumu mle mwingine, Unaitumia kumtuliza. Bwana Yesu ainuliwe. Nina sababu ya kulaumu fulani, lakini sitamlaumu, nitamtuliza. Jina Bwana liinuliwe. Nitamsamehea, nitabea na yeye kwa hicho kitu ambacho amekifanya. Jina la Bwana liinuliwe. Sababu moyo wake, na sijui kama unajua ama ushaipitia sa ile kitu umetenda kitu na ni wewe umetenda hiyo makosa na imekuwa na matokeo mbaya. Sa hiyo unahitaji mtu wa kukutuliza. Ndio panakuja mtu anakuambia, kwani wewe hukufikiria? Huyo anakuwa akikuua pahali umebaki. Nani ashaipitia jambo kama hilo? Mimi nishailipitia na ni chungu. Saa hiyo unakuanga tu unahitaji mtu wa kusupport kuambia usijali, hata hivyo itarekebika. Lakini tuna hii accuse ya kukuja sasa, hata wewe mwenyewe kwani huku unafikiria ukifanya hii kitu eh? Hmm? Wewe eh? Bwana Yesu ainuliwe. Sasa hiyo unahitaji msaada, unahitaji mtu wa kukutuliza. Biblia inasema tufae hiyo kanso ya kuchukuliana badala ya kulaumiana na kuvumiliana badala ya kulaumiana. Unaona sasa, hiyo ni fasi pia. Haya mafasi ni mengi hapa. 14 inasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Na sasa hii ndiyo fasi ambayo itafungulia hizo fasi zingine milango. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Mkristo ambaye apendi analalamika sawasawa na mtu wa nje asiyokoka. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama ushaitendeka makosa na unaangalia unaona kweli pia mimi nimechangia hiyo makosa kukua. Halo? Unajua ni vizuri sana kuangalia mambo pia, jambo likifanyika unaangalia nimechangia namna gani? Nimechangia namna gani kwenye hiyo sehemu? Nimedhoofisha hiyo kitu namna gani? Lakini wakati mwingine huwa tunachukua our rights then tuna rebuke those are weak. We judge them. Nataka kukuambia leo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tuvumiliane, tuchukuliane, tuvae vazi la upendo. Sababu ukiwa Mkristo na hujavaa vazi la upendo ni ngumu kumpendeza Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Ni ngumu. Part B ya 14 nasema ndiyo kifungo cha ukamilifu. Kukamilika kwa hayo mambo yote ni kuvaa vazi la upendo. Unajua huwezi ukajaji mtu ambaye unampenda. Unajua hata mtu umempenda utakaye kusikia makosa yake ikitangazwa. Unajua hivyo? Just because you love. Utakaye kusikia makosa yake ikitangazwa. Jina la Bwana liinuliwe. Unataka kumfunika. Hata mtu umependa utakaye kuona akiona shida. Na mpendo, kama kuna kitu kimepunguka kwetu wa Kristo ni upendo. Na upendo umetuletea madhara. Tunaishi sawasawa na watu hawajaokoka sababu ya kupungukiwa na upendo. It's good to love. Yesu alisema tupendane, kuwa na mzigo wa kupenda. Na unajua huwezi penda kama unahesabingi negative. Unahitaji ujifundishe kuhesabu positive things. Usihesabie mtu mabaya tu, hesabu pia na mazuri. Bwana Yesu ainuliwe. Hesabu na mazuri kama unataka kuhifadhi upendo. Na kama kuna kitu naomba Mungu anisaidie, it is that I may see on your good side. Si kwamba sitaona hiyo the bad side, nitaiona, but I may keep focusing in the area that you are good, because hata ule mbaya namna gani, kuna area moja ambayo ni mzuri, kuna ile area wewe ni mzuri kabisa. Bwana Yesu ainuliwe. Unaona hata saa ile watu wamekosana na wanaachana na wanaambiana maneno mazito mazito, inakaa kama laana. Inakuanga bado huyo mtu, kuna sehemu moja mtu huyo ni mzuri, ni sehemu fulani ambayo si mzuri. Bwana Yesu ainuliwe.
Na kwa nini huwa tunafika hiyo kiwango? Ni sababu tunaangalia tu sehemu ile mbaya pekee. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo Kristo anasema tuvae hiyo vazi la upendo, sababu ndicho kifungo cha ukamilifu. 15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Hapa kuna vitu nzuri. Amani ya Kristo iamue, na tena tuwe na ibada ya shukrani. Ni vizuri nikwambie kwamba amani ya Kristo sio Wakristo wote wako nayo. Si mara moja ama mbili nimejipata nikililia Mungu anipe amani. Nimwambie Yesu, nataka amani yako. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna wakati mwingi unaweza kuwa wewe ni Mkristo na hujajua umepoteza amani. Utajua umepoteza amani wakati utakuwa ukiongea. Si mara moja nimejipata nikiomba amani ya Yesu. Na amani ya Yesu inapotea rahisi ikiwa umeona kakitu kakakusinya na ukakafungia, haukukashughulikia. Ukaona kengine na ukakafungia, hukukashughulikia. Ukiendelea kufungia hivyo, dakika ile utapewa nafasi ya kuongea, utaongea kama shetani, sababu ndani yako unaungua na huku usoni uoneshana. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio unaonanga wamama wakiripuka wanaripukanga, anaongea kikitu mpaka unasikia ni kama umerukwa na kichwa. Kwa nini? Asubuhi ulimtendea akafungia, sasa kafungia, ukapiga kafungia. Sasa hizo amefungia, amefungia, anaweza kuwa amefungia ya mwezi mzima, mahali itatondokea itakubidi utoroke mbio. Bwana Yesu ainuliwe. Na wacha nikwambie wapendwa, ni vizuri kama uko na mke na Mungu amekujalia, ni vizuri ukuwa ukimwandikia tu message twingine tu kwa uzuri twa kuprostrate ile stock ameweka mbaya, unaibomoa. Na Mungu atupe criteria wazee ya kuandika SMS nzuri za kubomoa hiyo poison. Sababu kama utashughulikia hiyo poison, siku ile itapasuka, utaambiwa maneno. Na unajua wamama wanaogopa vita, lakini hawaogopi maneno. Watakuwekelea maneno. Haya. Na hata ukienda ukistaki anasema mimi sikumwambia hivyo. Unajua hakukuwa in the control, ilikuwa ni ile ustoko ya uchungu. Na anasema huyu anaongeanga tu, mimi sikumwambia hivyo. Sasa anaanza kueleza kile alikuwa akimaanisha, lakini sio vile aliongea. Na kweli kwamba aliongea. Bwana Yesu ainuliwe. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwetu. Let us fight for peace. Let us look for peace. Bwana Yesu ainuliwe. Tuombee amani. Tuulize amani ya Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kauli yako kutoweka stock. Ambie jirani, kauli yako kutoweka stock ya uchungu. Amani ya Yesu haikuji yenyewe, lazima uitafute. Hii zote tumeambiwa ni mavazi na tunaambiwa tusivae. Tuko mstari wa 16. Tunaambiwa tusivae. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Unaona sasa kile kitakusaidia kutubu na kufahamu kwamba kuna uchungu unaendelea ikiwa neno la Kristo linakaa ndani yako. Neno la Kristo nini? Pendaneni. Love your neighbor as you love yourself. Do it everything in love. Be passionate in love. Bwana Yesu ainuliwe. Neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi. Nasikia hata kuonyana ni kwa saburi. Wewe nitakwambia mara ngapi, ni mara ngapi nimekuambia Jose? Sasa hiyo sura iko kama ngabuti ya mjengo. Na bado tumeokoka. Bado saa hiyo tunakuwa tumeokoka bado, si ndio? Halo, ama kuna mtu anaangukanga, anateta, alafu akimaliza anaombea wokovu. Bado tunakuwa tumeokoka. Basi tunachallenjiwa, tunaambiwa neno la Kristo likae na tuamue kwa saburi, kwa uvumilivu, kwa uadilifu, sio kwa kukemea. Bwana Yesu ainuliwe. Tunaamua sio kwa kukemea.
Tunaleta mausia kwa amani. Nasikia charidi. Aha. Na nyimbo na tanzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kushukuru Mungu kwa moyoni, unakuwa na song of thanks. 17 na ndio ya mwisho. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Kama hicho kitu nafanya sifanye kwa utukufu wa Kristo Yesu, basi hicho kitu niachane nacho. Na ikiwa nakifanya kwa utukufu wa Kristo Yesu, basi kitakuwa na mazao na kitakuwa kizuri. Jina la Yesu liinuliwe. Hebu tusomewe Efeso 4:2 and 3 na Kiswahili. Tufanye kwa sababu ya Kristo. Tukuje kanisa sababu ya Kristo, uhusiano wako na Kristo. Yes.
Ephesians chapter 4 verse 2 and 3. Unyenyekevu wote na upole, uvumilivu, mkichukuliania katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Aha. Unaona, kujitahidi inamaanisha ni kitu ambacho si rahisi, lakini itatubidi tukate kauli kukifanya. Kutunza umoja, kutunza ushirika ni kitu ambacho nitagharamika. Bwana Yesu ainuliwe. Nastahili kugharamika kukaa na wewe, nastahili kugharamika kukaa na Titus. Titus yagharamike kukaa na mimi, si kwa sababu niko mwema, lakini sababu umeokoka unajitahidi kukaa na mimi, na mimi sababu nimeokoka najitahidi kukaa na wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuchukuliana kwa upendo. Unaona sasa? Na unajua Wakristo wengi wanapenda kusema nimechoka na nimefika mwisho, I can't bear anymore with you. Unajua kwanza watu wakikasirika wanapenda kutumia maneno ya Kisungu. I can't bear with you anymore. I'm too tired. Hallelujah. Hey. Maandiko inasema hivi, kwa unyenyekevu wote na upole. Hicho ni kipawa unahitaji kuomba, unyenyekevu na upole. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Unaona? If you love, na hiki ndio kipawa ambacho tunataka sana, upendo. Sababu ikiwa haupendi ni ngumu sana kuvumilia. Unajua kusema ukweli, ukianza kuhesabu makosa pekee ya mtu utayaona ni mengi, lakini amua uanze kuhesabu mazuri ya mtu pia utayaona. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ingekuwa Mungu anahesabu makosa yetu tungekuwa tumeshateketea, lakini anaangalianga kizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Verse 3 inasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho. Unaona? Kuhifadhi umoja wa na watu wale wapole, watu wale wapole na wenye kusamehea ni marafiki na Roho Mtakatifu. Lakini unaona watu wa kuwaka pa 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 ni si marafiki wa Roho Mtakatifu, huwa wanapoteana na Roho. Inawezekana uamuke asubuhi ukiwa umejaa na Roho, ukienda kufanya kile unaanza kufanya cha asubuhi upoteze roho, na siku hiyo yote utashinda ukijiongoza mpaka jioni. Kalenda zenu zikifunguliwa inaonekana mwezi fulani siku 10 ulikuwa una roho, ulifanya na nyama. Haleluya. Isipokuwa wale watu wa kuwaka kuwaka. Nimesema kama mimi na namba 2 ni Muremi. Watu wale wa kuwaka kuwaka. Roho anapotea wakati mwingi. Kwa hivyo tunasaidia tuombe upole. Tuambie Bwana niumbie upole. Ilifika mahali Daudi akaomba, oh Bwana niumbie moyo. Nimerealize moyo wangu na shida. Unajua ni vizuri kujielewa shida yako. Bwana Yesu ainuliwe. Watu wa kuwakawaka huwa wanapoteza roho sana. Hata ukiona nabii wa kuwakawaka, Chunguza sana unabii wake. Kuna wakati atakutabiria akiwa kwa roho kabisa, na kuna wakati atakutabiria akiwa kwa nyama, na ni yule yule nabii. Ni sababu ukiwaka sana roho anapotea, sababu roho anapenda upole na utulivu. Unaona? Bwana Yesu ainuliwe. Katika kifungo cha amani, haleluya, we need God. Sincere, we need God. Hii mavazi inayozungumziwa hapa si wote tuko nayo, na hata wale tuko nao si yote, ni sehemu na sehemu, lakini tumeambiwa ukamilifu wote ni upendo. Kwa hivyo upendo, ukiwa na upendo unaweza kuleta mavazi yao mengine yote, ya kusamehea, ya kuvumilia, ya kuchukuliana mzigo, kuwa na utu mwema, haleluya, na kuwa mtu wa kushukuru. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua wakati kama huu tunaenda wa mwisho wa mwaka, ni vizuri unakaa chini unaangalia mwaka mzima nimekuwa kanisani na nimekuwa guided by my father spiritual, amesimama na mimi, nimepita wapi, nimepita wapi, ni msaada gani nimepata, na unakaa chini unamwandikia barua na unakuja unampea kama zawadi ya kumwambia thank you, kama kabisa kabisa kuna mambo 1 2 3 unaweza hesabu. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ni katika Afrika utahudumia watu miaka 10 na mumalize miaka hiyo 10 kabla hujakutana mtu anakuambia asante. Lakini sababu ni culture ya Uafrika, Waafrika hawana hii thank you, excuse na please. We, Wangoi nichotee maji. Hiyo ndio lugha ya Kenya. Nichotee maji. Wakati Watanzania nasema naomba unisaidie na maji ya kunywa. Unajua Kenya we are commanders. Bwana Yesu ainuliwe. May the Lord have mercy upon us. Nirudi tu nisome hiyo Efesia chapter 4, nisome 20, 20, nisome 32. 32 ama 23. 32 inasema hivi: tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamea nyinyi. Unaona, kuchukuliana. Hebu tuangalie kitabu cha Waibrania 8:5. Watumikia mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa hivyo Musa alikuwa ameona vile ile madhabahu ya mbinguni na vile iko. Kwa hivyo sababu alionyeshwa na Mungu, alipoenda kutengeneza alikuwa anaitoa kwa akili zake kulingana vile aliona. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio nilisema hapa nikianza, kuona ni muhimu sana, na kama unajaliwa kuona, shukuru Mungu sana, na ukuwa ukiambia Mungu asante kwa kunipa macho, sababu kuona kunapeanga mawazo kasi, na mawazo inapea mikono kasi. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuona ni muhimu sana, na tunabadilisha mambo na kuona. We become creative according the far we can see. Na kwa sababu Mungu ametujalia kuona, ni vizuri sana tuwe tukishukuru, sababu kuona kunabadilisha jinsi ya kuwasa kwetu, kuona kunabadilisha jinsi ya kufanya kwetu. Haleluya. Na ni muhimu sana mpendwa, uangalie hata wale ambao wanaongoza kihuduma wanavaa namna gani, wanasamea namna gani. Haleluya. Ni wavumilivu kiasi gani. Jina la Bwana liinuliwe. Ndiposa utamani Na ili uweze kuambia Mungu, nataka vazi la kusamehea, nataka vazi la uvumilivu, nataka vazi la kuchukuliana mzigo. Mwaka huu usifike Disemba kabla hujagusa maisha ya mtu. Haleluya. Hata kama una kazi unafanya vibarua, just touch somebody's life. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu love is the key in Christianity. And you cannot say love, I love, I love, I love. You show. You need to show how much you love. Bwana Yesu ainuliwe. Si Yesu awabariki na watende mema.